Macho ni Sheikh Kipoozio. Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Sheikh, kwanza wazidi kunawili, tumshukuru Mwenyezi Mungu.
Wakati mwingine utu uzima nao unapendezesha. Sasa sio kwa sababu umekuwa mtu mzima tena ndo ujitupe moja kwa moja, hapana.
Sawa sawa.
Naam.
Leo tupo kwenye semina ndogo kwa ajili ya Waislamu kwa ajili ya kukaribisha mwezi wa Ramadhani. Una nini cha kuwaambia Waislamu na wasio Waislamu?
Naam. Kwa kweli jambo la kwanza na wahusia Waislamu, kwa sababu Ramadhani inayowahusu ni Waislamu. Hii kuvunja jungu hii waache. Wana msemo wao, wanasema wanavunja jungu katika hizi siku za mwishoni mwa Shaabani, yaani wanakwenda kuzini na kulewa, ndo wanavunja jungu. Kwa hiyo mimi ninawahusia wasivunje jungu kwa Mwenyezi Mungu, watapata matatizo.
Sawa sawa.
Naam.
Kipindi kama cha mwezi wa Ramadhani ambao tunatarajia kupokea mwaka jana tulikuwa tunakutana na wewe kila Ijumaa kwenye kipindi cha television. Unakifanya hiki bado kwa ajili ya kuendelea kuwahusia Waislamu katika mwezi wa Ramadhani?
Hakuna matatizo. Tutaongea katika television zote tu, hakuna tatizo lolote.
Sawa sawa.
Naam.
Unaongeaga sana na vijana. Nini ujumbe wako kwa vijana wakati tunaupokea mwezi?
Vijana wao ndo muhimu zaidi katika dini ya Kiislamu kwa sababu wao ndo wana nguvu ya kuweza kumwasi Mungu. Sasa zile nguvu zao sasa wazielekeze katika kumtii Mungu, itakuwa ni bora zaidi.
Sawa sawa.
Naam.
Na katika mwezi wa Ramadhan wanatakiwa waweje na baada ya mwezi waweje pia?
Wanatakiwa wawe vizuri katika mwezi wa Ramadhani, na si Ramadhani tu, kwa sababu Mwenyezi Mungu yupo siku zote, hayuko katika mwezi wa Ramadhani tu. Kwa hiyo wanatakiwa wamche Mwenyezi Mungu katika Ramadhani, na baada ya Ramadhani waendelee na hali yao ile ile ya kumcha Mwenyezi Mungu.
Sawa. Katika hiki kipindi pia kuna vijana ambao wanakuwa wanaishi na wake au na wapenzi wao ambao bila ndoa. Hiki kipindi pia una nini cha kuambia wao?
Kwa kweli zinaa haifai tu katika Ramadhani na baada ya Ramadhani. Kwa hiyo ni ujinga kusema kwamba basi kapumzike kwenu kwanza, tukishamaliza kufunga utarudi.
Urudi.
Hii ni ujinga mtupu.
Sasa.
Kwa hiyo waache, yani hapo dawa ni kuoa tu. Ukioa basi wewe huna ugomvi na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Sawa sawa.
Naam.
Swala la kumalizia, kuna kipindi ulikuwa unaonekana unawachapa sana wasanii kwa sababu wao ndio vioo vya jamii. Wakibadilika wao, kuna jamii kubwa sana itabadilika.
Naam.
Juzi rafiki yako, kwa sababu ulishawahi kumaddress kama rafiki, Diamond alipatana na baba yake kwa miaka takriban 20 walikuwa hawako sawa, na Diamond ni Muislamu. Uliipokeaje ile kwenye picha ya kidini zaidi?
Kwa kweli hiyo si kushughulika nayo kabisa. Isipokuwa mimi nampongeza Mzee Yusuf.
Sawa sawa.
Mzee Yusuf ni mtu muhimu sana kuliko hao wengine. Kwa sababu yeye aliachana na mambo ya taarabu, sasa hivi yuko katika ibada, karudi kwa Mwenyezi Mungu. Mzee Yusuf ndo anafaa kuigwa kuliko watu wengine.
Sawa sawa. Asante sana kwa muda wako.
Asalamu alaykum.